Serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa maghala ya kuhifadhia mbegu katika kituo cha utafiti cha Dakawa kilichopo chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI katika mwaka huu wa fedha. Meneja wa kituo hicho Jerome Mghase ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Tulikuwa na changamoto vile vile ya mbegu, mahali pa kuhifadhi mbegu, lakini serikali vile vile kwa mwaka unaoisha huu wa fedha imetupatia kiasi cha shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa ghala. Kazi inaanza na inaendelea. Kwa hiyo chukua nafasi hii, fursa hii kwa kweli kuipongeza sana serikali yetu.
Meneja huyo pia akazungumzia changamoto zilizopo na mikakati ya kuzikabili.
Kilimo sasa hivi ni cha kisasa, hatuwezi kuendelea tena na zile mbinu za kizamani. Tunahitaji kuboresha utendaji katika kilimo, hasa kwenye upande wa vitendea kazi vikubwa, kuanzia kulima mpaka kuvuna. Hii kazi ya kutumia mikono au kutumia nguvu kazi za peke yake watu peke yake kufanya hizi kazi kwa mkono haileti tija. Kwa hiyo tuna kupitia uzalishaji wa mbegu, kama tutakuwa na mafanikio vizuri, tukipata fedha vizuri, tuna mpango wa kununua mashine za kuvuna. Kazi ya kuvuna ni kazi ngumu sana katika kilimo cha mpunga, ni kazi ambayo inachukua fedha nyingi sana. Na pamoja na kuchukua fedha nyingi, vile vile kupata hizo mashine nayo imekuwa ni shida. Kwa mfano mwaka huu inaonekana mashine za kuvunia upatikanaji wake ni changamoto, na inaelekea ni kwa sababu mashamba kama nilivyosema yamekuwa mengi, kwa hiyo zimekwenda sehemu mbalimbali za nchi kwa ajili ya kuvuna. Kwa hiyo ili kutatua tatizo hilo, tunajiandaa na sisi tuweze kuwa na mashine yetu yenyewe ya kuvuna inaitwa combine harvester. Tunataka kuongeza matrekta, tunataka kuongeza malori na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuna mikakati hiyo kupitia serikali yetu, tunahakika kwamba tunaweza tukafanikisha mambo hayo. Na kwa upande wa utafiti nako tunahitaji miundombinu iboreshwe zaidi, hasa upande wa maabara na vitendea vya kazi vyake kwenye maabara, na kuongeza hata idadi ya watafiti katika maeneo ambayo hatuna watafiti. Kuna maeneo kama kuna kitengo kinaitwa usimamizi wa mavuno baada ya mazao baada ya kuvuna, post harvest handling. Hiki bado hatuna uwezo wa rasilimali watu nayo, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali watu ya kutosha ili tuweze. Kitengo hiki ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazao yanayovunwa hayapotei sana na vile vile yanaongezewa thamani ili tuuze kitu ambacho kina thamani kubwa.
Toka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.